Wakristo na tuwe na imani kwenye kila jambo lililo mbele yetu. Kanisa na tuwe na imani kwenye kila jambo, hata pesa ikiwa changamoto, na tumwamini Mungu. Hata kwenye harambee yetu, na tumwamini Mungu. Karibu mkuu wa mkoa wa Arusha kwenye harambee yetu. Karibuni wageni waalikwa na Wakristo wote kwenye harambee yetu. Tunawapenda sana. Mwah!
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati anatuelekeza kwamba lazima tuwe karibu na madhehebu, kwa sababu kazi nyingi hata aliyosema Baba Askofu ya shule, ya afya, na Baba Askofu mteule tumefanya naye kazi sana kwenye mambo ya afya, lakini ndio kilikuwa kitengo chake kuna wakati. Na yale yote kwa utaratibu wa kawaida ilitegemewa serikali yafanye. Kwa hata hapa madarasa ya shule ya awali yamewekwa hapa, ilikuwa ni jukumu la msingi la serikali. Kwa hiyo pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita, mambo mengi wamefanya, lakini bado kanisa linatoa mchango mkubwa sana kwenye jamii. Na mimi uwepo wangu hapa ni kutambua tu nafasi ya kanisa, kwamba kazi kubwa iliyofanyika serikali inaitambua. Na mimi niombe kwa wenzangu, leo tuna milioni 1 keshi, lakini Baba Askofu naahidi ndani ya mwezi mmoja ujao tutakamilisha kuleta milioni 4 zingine.
Piga makofi kwa ajili yake. Niombe mwenyekiti wa kamati asogee hapa. Mwenyekiti wa kamati ya harambee asogee hapa, atapiga.
Keshi tumepata 7,478,500. Keshi 7,478,500. Ahadi 5,740,000. Jumla zile tulizopata taslimu keshi na ahadi manake ni 13,218,500. Tumshukuru sana Mungu kwa baraka zake, na ninajua tukiweka juhudi zaidi tutafika tu safari yetu.
Nitoe shukrani kwa Mungu, kushukuru na kukutakia baraka za Mungu, kwani kutoa ni moyo na sio utajiri. Nashukuru sana. Nashukuru washirika wenzangu kwa kushiriki katika harambee ya leo, na Mungu awazidishie baraka zake.
Na hivyo basi tukaona ni vizuri tukawa na mnara ambao utakuwa unatambulisha usharika wetu, lakini pia tukawa na darasa la watoto wa Sunday School katika jengo ile ambalo tunachangisha. Lakini pia tukaona ni vyema tukiwa na maliwato nzuri ya kisasa. Lakini pia tukaona ni vizuri msharika anapokuja kanisani anafurahia mandhari inayozunguka kanisa. Aidha, nipende kumshukuru mkuu wetu wa mkoa ambaye tulienda kwa unyenyekevu katika ofisi yake kumwomba awe mgeni wetu rasmi. Hakusita wala hakutuambia nenda mrudi kesho. Alitupokea, alikubali ombi letu, na kweli leo tumeshuhudia.
Jambo hili la leo lilikuwa ni mwanzo tu, kwa sababu tulianza kama jumuiya kufanya changizo hii. Milioni 90 tuliyohitaji tuligawa kwa jumuiya zetu na wameweza kutoa mpaka leo milioni 20, lakini milioni 70 iliyobaki tunaendelea kuchangia. Lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu ujio wake pamoja na shughuli nzima ya leo tumeweza kupata milioni 13 ikiwemo pamoja na cash na ahadi.